Huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea hapa kwenye machimbo ya Kikikaka yaliyopo Mji Mwema, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ambapo watu kadhaa walikuwa wamefukiwa kwenye kifusi mapema leo asubuhi, na taarifa ambazo zimethibitishwa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa ni kwamba waliofariki dunia ni watu watatu ambao wote ni wanaume na kuna majeruhi mmoja. DC Nyangasa pia amesema eneo hili tayari lilikuwa limeshafungwa tangu mwaka 2018 na wale waliokuwa wanafanya shughuli zao hapo walikuwa wanaibiaibia tu, na amewataka wananchi kuacha kabisa kufanya shughuli za uchimbaji katika eneo hili.
Tukio limetokea majira ya asubuhi leo kama kwenye saa 3 hivi, na tulipata taarifa kwamba kuna kifusi kimeangukia watu, na mara moja tukaanza jitihada za kutafuta vifaa ambavyo vina uwezo wa kutoa hicho kifusi ili tuweze kuokoa wale watu ambao tumepata taarifa kwamba wamefukiwa na hicho kifusi. Lakini mwanzoni hatukuwa na idadi kamili kwa sababu hakuna mtu ambaye alituthibitishia, alikuwa na uwezo wa kuthibitisha moja kwa moja kwamba walikuwa watu wangapi. Kila mtu alikuwa anasema tu walikuwepo watu, walikuwepo watu wangapi, lakini haijulikani. Lakini tulipoongea na viongozi wa eneo hili wakatuambia kwa experience eneo hili Jumamosi, Jumapili huwa halina watu wengi sana kwa sababu ni siku za mapumziko. Ni watu mmoja mmoja sana ndio unamkuta. Lakini jitihada zimefanyika za uokoaji kwa maana ya kutoa kile kifusi, na tumefanikiwa kutoa miili mitatu, wote ni wa jinsia ya kiume na miili yao tumehifadhi katika hospitali yetu ya Vijibweni kwa ajili ya taratibu nyingine zaidi kuendelea. Kwa hiyo so far tumefanikiwa kufukua mpaka kufika kwenye mwamba wenyewe na kutoa kile kifusi cha chini. Lakini kingine kikubwa ambacho tumesisitiza ni kwamba wananchi wote wa eneo hili, wakazi wa eneo hili, yoyote ambaye atapata taarifa ama atakuwa na taarifa yoyote kuhusu labda kutokumuona ndugu yake ambaye anaamini labda anafanya shughuli zake hapa ama kuto kusikia chochote, atuambie ili pia tuweze kuchukua hatua nyingine za ufuatiliaji. Si kwamba leo tumemaliza, lakini tutaendelea kufuatilia kesho, kesho kutwa, kuliangalia zaidi eneo kwa upana wake na kujua kama kuna tutaona chochote kingine cha ziada kitakachoendana na tukio la leo. Kimsingi tumesikitishwa sana na tukio hili, lakini nitoe shukurani kwa wale wadau wetu wote ambao wametuitika kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kupata ile miili mitatu kwa wakati huu na tayari tumeifikisha hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kingine kikubwa ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba eneo hili ni eneo la machimbo ambalo lilikwisha fungwa tangu mwaka 2018. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakija kwa kuibiaibia kama hivi. Umeona ni wananchi wachache walikuwepo. Wanakuja kwa kuibiaibia, lakini kimsingi wanafahamu kwamba ile eneo lilikwisha fungwa na halihitajiki kwa ajili, haliruhusiwi kwa ajili ya machimbo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, tutaendelea kufanya vikao na wananchi wa eneo hili, na wengine wanatoka mbali tumeambiwa wanaokuja hapa, lakini tutaendelea kufanya vikao na wananchi kuwaelimisha zaidi, na pia tutaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kuweka ulinzi ili kuzuia watu wasije. Unajua ni ngumu sana kwa kumzuia mtu mmoja mmoja, kwa maana kila mtu anakuwa na uelewa wake. Unamkataza kama ambavyo umeona hapa, tulikuwa tunarudisha watu nyuma, jamani rudi nyuma, lakini watu wanasogea. Tunaambia hicho ni kifaa kinaweza kuangusha jiwe likakuangukia, lakini bado mtu anasogea. Kwa hiyo kuna ugumu wa aina hiyo, lakini kama serikali tumejipanga vizuri sasa kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi wa kutosha wa ziada ili kuhakikisha kwamba eneo linabaki kuwa sio hili tu, yapo na mengine ambayo yamefungwa tayari kwa muda mrefu, kuzuia wale wananchi mmoja mmoja ambao nao tayari wameanza kurudi kidogo kidogo kwenye haya maeneo. Kwa hiyo nisisitize wananchi kwamba waelewe wazi kwamba hakuna utaratibu wote mpya wa kufanya shughuli zao katika maeneo haya. Bado maeneo haya yamefungwa, hayaruhusiwi kwa machimbo wala hayaruhusiwi kwa uvunjaji wa kokoto. Mmeshuhudia wenyewe ni vikokoto, vifungu vidogo vidogo vipo humu ndani. Kwa hiyo ni wananchi wadogo wadogo wanaokuja kwa ajili ya kugonga gonga. Kwa hiyo niwasisitizie na niwakumbushe kwamba sio eneo salama, na tayari serikali ilikwisha funga na msimamo ni huo kwamba maeneo haya yamefungwa na hayaruhusiwi kwa ajili ya uchimbaji. Majeruhi mmoja yupo na yeye alikwenda akapata matibabu hospitali na ameruhusiwa. Ila kuna taarifa ya kuwepo kijana mdogo ambaye naye alikuwepo hapa, na nafikiri ni babu yake au mzazi wake alikuwepo hapa, mmoja wa ndugu zake alikuwepo hapa, alizungumza pia na yeye. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia tufahamu zaidi ilikuwaje naye akawa amekuwa katika mazingira haya hapa.
Kutokea hapa Kikikaka yalipo machimbo Mji Mwema, Dar es Salaam, ambako limetokea tukio la watu kufukiwa na kifusi na watu watatu kufariki dunia huku mmoja akijeruhiwa. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.